Brian,
Naam.
nilikuwa naitwa nani?
Mwalimu Zamza.
Mwalimu Zamza.
Zamza.
Mmekuwa na Bwana Kanake kwa muda mrefu
Naam.
na ameniambia amewafunza mengi
Naam.
Naam.
kuanzia fasihi simulizi.
Yes. Eh.
Na Bwana Kanake ameniambia amewafunza mengi kuanzia fasihi simulizi, isimu jamii, pia akawafunza masuala kuhusiana na matumizi ya lugha. Mtaniruhusu ni wa mute kidogo kwa sababu ya kelele ambayo tunasikia kule nyuma. Kama una jambo la kuzungumza unaweza ukaniandikia ujumbe pale alafu tutawasiliana. Tunasikizana?
Asante sana, naona sauti ilikuwa kidogo hatusikizani, lakini sasa niko sawa. Nilikuwa nasema kwamba Mwalimu Kanaki alikuwa amewapitisha mengi na mambo mengi ambayo najua mnayafahamu kufikia wakati huu. Leo nataka kiasi tuzungumzie masuala kuhusiana na fasihi simulizi. Wakati uliopita nikiwa nanyi tulianzisha ama tulianza kuzungumzia fasihi. Tukasema fasihi ni nini? Tukasema kwamba fasihi ni sanaa ama ule ufundi wa kuwasilisha fikra au hisia za binadamu kwa kutumia maneno. Unaweza ukazungumza, pia uweza kuchora ama ukachonga. Ama tunasema sanaa ni ufundi, jinsi ambavyo ama fasihi ni sanaa ama na ile sanaa ni ufundi ambao utautumia kuzungumza, kuwasilisha zile fikra au hisia za binadamu tofauti tofauti. Tukasema kuna makundi mawili ya fasihi, tukasema kuna fasihi andishi, kisha tukasema kuna fasihi simulizi. Na kama mnakumbuka tulisema kwamba fasihi simulizi ni ile ya kuwasilishwa kwa kupitia kwa mdomo ama kwa njia ya mdomo. Unazungumza na watu wengine ama hadhira inakusikiliza. Na tukasema kwamba ile hadhira inaweza ikawa hai ama ikawa hadhira ambayo si hai. Hadhira hai tukasema ni ile hadhira ambayo inachangia, kwamba nazungumza nawapa hadithi kisha mnaweza mkachangia. Naanzisha wimbo kisha wimbo ule mnaweza pia mkajihusisha kwa kuimba wimbo ule. Kisha tukasema kwamba kuna fasihi andishi ambayo nayo huwasilishwa kwa njia ya maandishi, kwamba kitabu kinaandikwa kama vile wengi wenu mlisema kwamba mmesoma kitabu cha Siku Njema, wengine wakasema wamesoma Kiu, wengine wakasema wamesoma vitabu mbalimbali. Kwa hivyo tukasema hii andishi kwamba inawasilishwa kwa njia ya maandishi. Kisha kwa kujikumbusha tu, baada ya kuangazia makundi hayo mawili ya fasihi, yaani fasihi andishi na fasihi simulizi, tukasema kwamba tofauti kati ya makundi haya mawili ni kwamba fasihi andishi inawasilishwa kwa maandishi, kisha fasihi simulizi ni kwa njia ya mdomo, yaani kwa kuzungumza. Kisha tukasema kuna tofauti andishi, na mojawapo ya tofauti ambazo tulizungumzia ni ile ambayo nimeitaja pale kwamba fasihi simulizi inawasilishwa kwa njia ya mdomo, ilhali fasihi andishi inawasilishwa kwa njia ya maandishi. Jinsi ninavyozungumza wakati huu ni kwa njia ya mdomo. Kwa hivyo nikianza kuzungumza ama kuwapa hadithi itakuwa ni fasihi simulizi. Kisha fasihi andishi ni ile ambayo imeandikwa kwenye vitabu. Kisha tukasema fasihi simulizi huhifadhiwa akilini, kisha fasihi andishi nayo inahifadhiwa kwenye maandishi. Fasihi simulizi akilini. Akilini kwa nini? Kama ni hadithi, nitakapokuwa nawapa hadithi nitakuwa naitoa kwenye akili yangu. Kwa hivyo fasihi simulizi huhifadhiwa akilini, ilhali fasihi andishi samahani, ndiyo ambayo imeandikwa ama inahifadhiwa kwenye vitabu. Kisha tukakujikumbusha tukasema fasihi simulizi ni mali ya jamii. Ni mali ya jamii. Huwezi ukasimama ukasema kwamba hadithi hii ni yangu. Hadithi yake, kwamba hiki kitabu ni changu, na wakati ambapo utakichukua useme kwamba ama uchukue sehemu ya mojawapo ya kitabu kile, itakuwa ni lazima umuombe ruhusa yule mwandishi. Kwa hivyo inakuwa ni mali ya mtu binafsi au mwandishi pale. Fasihi simulizi na fasihi andishi pia huwa na tanzu tofauti tofauti, na tutajikumbusha hivi karibuni kuhusiana na tanzu zile. Fasihi simulizi pia huambatanishwa na utendaji, ambao tulisema kwamba ni viziada lugha. Unaweza ukatumia ishara, unaweza ukatumia utendaji kwa kuimba nyimbo, ukaimba wimbo, wengine wanaweza wakapiga makofi. Kwa hivyo fasihi simulizi huandamana na utendaji. Wakati unawasilisha, wakati huu nikiwasilisha naweza nikainua mikono nikawaambia jambo fulani, paliondokea paka na panya. Kwa hivyo ule ni utendaji, kwamba fasihi simulizi kuna utendaji, lakini katika fasihi andishi hamna utendaji. Wakati ambapo unaandika kitabu huwezi ukaanza kuimba pale kwenye kitabu, haiwezekani. Kwa hivyo fasihi simulizi kuna utendaji, kisha fasihi andishi hamna utendaji pale, kwa sababu huwa kwamba tumeandikiwa kwenye hadhira, kwamba nikizungumza wakati huu mnaweza kachangia. Sijui kama hamwezi mkazungumza kwa wakati huu, naona wengi mmekuwa muted. Kwa hivyo nikisema paukwa, nasema paka, zungumza kisha mnajibu. Nyinyi ni hadhira hai. Kwa hivyo fasihi simulizi ina hadhira hai, ilhali fasihi andishi haina hadhira hai. Kisha pia tukasema kwamba fasihi simulizi unaweza ukaonana ama ukaangalia wale watazamaji wako. Ndio maana tunasema kuna hadhira hai. Hadhira ya fasihi simulizi ni kubwa mno, lakini hadhira ya fasihi andishi ni finyu sana. Kwa sababu gani? Najua mnakumbuka kwamba tulisema fasihi simulizi huweza kuwasilishwa kwa wale ambao wanajua kusoma na wale ambao hawajui kusoma. Kwa hivyo tunasema kwamba itawafikia wale wanaojua kusoma na wale hawajui. Kwa hivyo hadhira itakuwa ni kubwa. Lakini tukiangalia fasihi simulizi, watu wachache ama wale ambao wanajua kushughulikia, zote mbili hushughulikia masuala ambayo yanahusu maisha ya binadamu. Kwamba fasihi andishi itazungumzia, kama ni kwa mfano Siku Njema, itakuwa inazungumzia masuala ambayo yanahusu binadamu. Tunamwona pale Ken Walibora anawatumia wahusika ambao ni wahusika binadamu ambao wanaelezea ama anaelezea kuhusu maisha yao. Na vile vile pale ambapo tunazungumzia mambo ya labda hekaya, sungura na labda ujanja wake, pale mwishowe pia tutaangazia mambo ya binadamu. Je, kama binadamu twajifunza nini? Kwa hivyo tunazungumzia tu masuala ambayo yanahusu binadamu wakati tukizungumzia fasihi simulizi na fasihi andishi. Zote mbili pia, kando na kwamba zinazungumzia mambo ya maisha ya binadamu, ni kwamba huwa zinatumia lugha kwa ubunifu. Fasihi andishi pale itatumia lugha, na tutaangalia hivi karibuni, je, ni lugha gani ambayo inatumika katika fasihi simulizi na fasihi andishi. Kwa hivyo tunasema kwamba fasihi simulizi na fasihi andishi hutumia lugha kwa ubunifu ili kuwasilisha yale maudhui yake. Pia zote mbili huwa na vipengele viwili vikuu, yale maudhui na fani. Wakati ukitupa hadithi, tutakuuliza maudhui yako ni gani? Mambo muhimu ambayo umeyashughulikia ni yepi? Kama ni fani, tutaangalia fani ulizotumia. Je, kuna methali, kuna misemo, mambo kama yale.
Pia majukumu ya fasihi simulizi na fasihi andishi yanafanana. Kivipi? Tunasema kwamba majukumu haya huwa ni yale ya kuadilisha, kuelimisha, kuburudisha na kadhalika. Kwa hivyo tunasema kwamba fasihi simulizi na fasihi andishi hufanana. Kisha katika kuangalia fasihi simulizi na fasihi andishi ni kwamba wakati mwingine fasihi hizi huenda zikapitwa na wakati. Naona kuna mtu ambaye anauliza tofauti kati ya maudhui na dhamira ni gani, kwa sababu nimetaja maudhui pale. Maudhui nimesema kwamba yote fasihi simulizi na fasihi andishi huwa kuna maudhui. Na tofauti kati ya maudhui na dhamira ni kwamba maudhui ni mambo makuu ambayo yanajadiliwa ama yanazungumziwa katika hadithi fulani ama katika iwe ni ile ya maandishi au ya kuzungumza. Kivipi? Kwa mfano tukiangalia hadithi fulani tunaweza tukawa na maudhui ama mambo makuu ambayo yanazungumziwa kama vile ulevi. Ikawa mwandishi anataka kuzungumzia masuala kuhusiana na ulevi na akamtumia labda mwandishi fulani ama muhusika fulani kuwasilisha dhana hii, akamweka katika hali ambayo anatuelezea kwamba huyu mtu alikuwa mlevi, ikaja ikawa wakati fulani akapata madhara fulani, kisha baadaye pale akabadilika. Kwa hivyo itakuwa tutasema kwamba hadithi ile kijumla inahusiana na nini? Maudhui ya ulevi. Inaweza pia ikawa maudhui mengine yanaweza yakawa, tukiangalia katika nchi yetu kwamba kuna maudhui ambayo naona wengi wanauliza maswali pale. Kwa hivyo kuna maudhui ambayo yanaweza yakahusiana na ufisadi pale. Tukawa na hadithi ambayo inahusiana na wahusika wengi. Wahusika wengi ambapo labda tunaelezewa kuhusu kiongozi fulani ambaye alikuwa labda amewekewa katika wadhifa fulani, iwe ni waziri, akapewa labda eneo fulani kuwa kiongozi, kisha pale mwishowe tukaona kwamba hakutumia mali ya umma vizuri, kama ni hela ambazo alipewa katika kujenga hospitali, kujenga shule, hakufanya hivyo, labda alitumia hela zile kwa manufaa yake mwenyewe. Kwa hivyo hadithi ile tutasema ina maudhui ya ufisadi. Kwa hivyo maudhui ni mambo makuu ambayo yanazungumziwa, mambo mazito, na maudhui hutokana na labda yale yaliyozungumziwa katika kitabu kile. Kwa hivyo mambo makuu yanayozungumziwa ndio tunasema ni maudhui. Kisha dhamira pale, dhamira ni lengo kuu. Je, hadithi hii ina lengo gani? Je, dhamira yake ni gani? Labda dhamira ilikuwa ni kuelimisha. Dhamira ya hadithi hii ilikuwa kuelimisha. Dhamira ya hadithi hii ilikuwa ni gani? Ilikuwa ni kuonya ama kuadilisha. Kwa hivyo dhamira ni lengo kuu. Lengo kuu ambayo inalengwa na mwandishi au msimulizi pale. Kisha maudhui nayo ni mambo makuu yanayozungumziwa katika hadithi nzima. Mambo makuu yanayojitokeza. Tumesema inaweza ikawa ulevi, ufisadi, mapenzi na kadhalika. Nitaangazia maswali pale mwishowe. Kwa hivyo naomba kiasi wale ambao wanauliza maswali nitayajibu pale mwisho wakati ambapo nitamalizia. Kwa hivyo dakika za mwisho kama 15 hivi nitayajibu maswali yale. Kwa hivyo kidogo acha nimalizie zile tofauti. Kuna yule ambaye anasema kwamba hajapata tofauti zile za kati ya fasihi andishi na fasihi simulizi. Kwa hivyo naomba tu nirejee, nimesema kwamba tofauti kati si tofauti bali kule kufanana. Tofauti fasihi andishi na fasihi simulizi kufanana kwanza kwa sababu jinsi ambavyo ama masuala ambayo yanazungumziwa yote huzungumzia maisha ya binadamu. Pili, tumesema hutumia lugha kwa ubunifu.
Fasihi simulizi na fasihi andishi hufanana kwa sababu natumia lugha kwa ubunifu. Tatu, tumesema kwamba huwa na zote mbili huwa na majukumu sawa, yale majukumu ya kuadilisha, kuelimisha, na zote mbili pia huwa zina vipengele ambavyo ni vikuu, vipengele vikuu ambavyo ni maudhui na fani, dhamira. Kwa hivyo kila hadithi iwe ni ya kuandika, kusimuliwa, huwa na lengo kuu na pia huwa na maudhui. Na pia fasihi simulizi na fasihi andishi, ukiangalia makundi haya mawili ni kwamba yanaweza yakafifia kwa wakati. Kitabu kilichoandikwa mwaka wa 60 kinaweza kikafifia pale mwishowe, wakati unaona kwamba mambo yale ambayo yalizungumziwa pale labda yalikuwa ni ya kale, lakini kwa wakati huu ni wakati wa kidijitali, mambo mengine yamepitwa na wakati. Kwa hivyo hadithi pia ni vile vile zinaweza zikakua, zikazaliwa, hadithi ikazaliwa, ikakua na ikafa kutegemea yale mabadiliko ya wakati, wakati na teknolojia pia ambayo imejitokeza. Fasihi andishi pia na fasihi simulizi zote mbili huwa na wawasilishaji. Kwa hivyo zote huwa na wawasilishaji. Fasihi simulizi kuna mwasilishaji ambaye pale tulimuita fanani. Kwa upande mwingine ya fasihi andishi ina mwasilishaji ambaye ni yule mwandishi ambaye ameandika kitabu kile, kwamba hii ni kazi ya Ken Walibora. Kwa hivyo yeye ni mwasilishaji ambaye ameandika. Kwa hivyo fasihi simulizi na fasihi andishi zote mbili huwa na wawasilishaji. Na fasihi simulizi, fasihi andishi huwa pia zinatumia fani mbalimbali, misemo, semi na kadhalika. Kwa hivyo hizo ni baadhi ya kufanana kati ya fasihi andishi na fasihi simulizi. Kwa hivyo zote mbili zinaweza zikafanana. Je, majukumu ya fasihi simulizi na fasihi andishi ni yepi? Kwa kujikumbusha tu, najua mnayafahamu haya na nimeyataja baadhi, kwamba kwanza fasihi simulizi huburudisha. Tulisema ukiulizwa majukumu ya fasihi simulizi ni rahisi. Je, jukumu ama fasihi simulizi, fasihi andishi zinatumika kufanya nini? Kwanza natumika kuburudisha na kustarehesha, kufurahisha, kuchangamsha, kutuliza, kusisimua. Wakati ambapo uko pale nyumbani, najua wakati unataka kujiburudisha, utachukua kitabu usome. Kwa hivyo wakati unasoma kitabu kile, hiyo ni fasihi andishi, unajiburudisha. Wakati ambapo umeketi na nyanya pale, ukiketi na nyanya pale akuzungumzie kitu fulani ama akupe hadithi fulani, utakuwa unajiburudisha, unacheka. Pili, fasihi simulizi, fasihi andishi pia huwa na umuhimu wa kupitisha maadili ama kuadilisha. Kwa hivyo tunapewa maadili ambayo tunatumia katika jamii. Kutokana na sungura unaweza ukapata maadili fulani. Kwa mfano ukajifunza kuhusu ujanja. Pia katika kusoma kitabu fulani unaweza pia ukajifunza maadili fulani ambayo yatakusaidia kama mwanafunzi kwa mfano. Tatu, tukasema kwamba fasihi simulizi, fasihi andishi pia hutumika katika kufanya nini? Katika kukuza uwezo wa kufikiria. Wakati ambapo unazungumza hasa fasihi simulizi, wakati ambapo unazungumza ama unatupa hadithi fulani, tunakupa ama unakuza ule uwezo wa kufikiria. Je, sungura alifanya nini? Kwa wakati gani? Kwa hivyo unakuza ule uwezo wa kufikiria. Pia fasihi simulizi hutumika katika kufariji. Tunaona kwamba kuna mbolezi, kama vitendawili kuwafariji wale ambao wameka katika kufariji wakati wa mbolezi. Kwa mfano unaweza ukasema baada ya dhiki faraja na kadhalika. Pia fasihi simulizi hutumika kuhifadhi historia ya jamii, visa viini, tarihi. Haya ni mambo ya jamii.
Pia kukejeli tabia. Fasihi simulizi hutumika kukejeli tabia zinazokiuka matarajio ya jamii. Kwa mfano, tunaweza tukatumia methali ambayo inatumika kufanya nini? Kufanya nini? Kukejeli ama kwamba tunaitumia ili tuweze tukakejeli tabia fulani ambayo unayo. Kwa hivyo tunasema kwamba fasihi simulizi hutumika kukejeli tabia, kuendeleza utamaduni, kwamba kila tulisema fasihi simulizi hutegemea tamaduni fulani fulani. Kwa mfano, kama unatoka pwani, tutatarajia kwamba methali ambazo unatupa ziwe zinahusiana na mandhari ya labda bahari, samaki. Lakini huwezi kuwa unatoka Ukambani alafu unatuambia kwamba una methali za Ukambani ambazo zinahusiana na maji. Utakuwa pale utakuwa pale umenoa. Kama umetoka Nairobi, labda tutatarajia kuwe na methali tofauti tofauti za kuhusiana na teknolojia, mambo kama yale. Kwa hivyo tunasema fasihi simulizi hutegemea jamii ambamo ili kuendeleza tamaduni za jamii fulani fulani. Pia kuunganisha watu pamoja. Fasihi simulizi hutumika kuunganisha watu pamoja. Wakati ambapo umeketi pale nyumbani kwa mfano na mama na nyanya na kaka, watu wote jamii nzima mnaketi kwenye mti fulani. Tulisema fasihi simulizi hutolewa mahali fulani. Kwa hivyo mkiketi pale nyinyi nyote ni kwamba mnaunganishwa pamoja kwa sababu ya mambo yale. Kisha kukuza lugha. Wakati ambapo unatupa hadithi. Wengi wenu nakumbuka tukiwa darasani tulipata mifano ya hadithi fulani fulani pale. Wengine wanashindwa kujieleza. Kiambia mmoja wenu tupe hadithi pale, wengi wanashindwa. Lakini wakati ambapo una ambayo ina maana na ambayo inaendana na ina mtiririko na inaburudisha, unakuwa na ule uwezo wa kukuza lugha. Kwa hivyo tunasema kwamba fasihi simulizi hukuza lugha, kukuza lugha. Na tulizungumzia misimu. Misimu ambayo ni lugha ambayo huja, yani mna lugha ambayo ama kuna misemo ambayo huja mkaitumia kwa wakati fulani kisha ikapotea. Lakini nikumbuka tulisema kwamba misemo hii inaweza ikachukulika katika jamii. Kwa mfano matatu, lakini kwa wakati fulani ikaendelea hivyo hivyo ikakubalika na jamii kama neno la Kiswahili. Kwa hiyo tunasema kwamba kule kwamba kuna maneno ambayo yatachukuliwa pale mwishowe na yakakubalika katika jamii, ni kwamba kuna kule kukuza lugha ama tunaendelea kuongeza msamiati wa lugha pale. Pia tunasema kwamba fasihi simulizi inakuza uwezo. Unaweza ukabuni, kuna kule kubadilika badilika kwa hadithi. Tulisema kwamba jinsi ambavyo nyanya alikupa hadithi, kuja darasani utupe hadithi ile, utabadilisha mambo mawili matatu. Kwa hivyo kwa kutumia ubunifu wako tunatarajia kwamba utaweza kufanya nini? Utaweza kutumia lugha, uongeze methali zako pale. Kwa hivyo kule kuongeza methali, kujaribu kuweka misemo pale, ni kwamba unajaribu kufanya nini? Kukuza pia uwezo wako wa lugha na kujikuza kama mtambaji bora. Pia tunaweza kusema kwamba fasihi simulizi wanajamii. Kwa hivyo ni katika jamii. Kisha fasihi simulizi, naona kuna maswali ambayo yameingia pale. Sijui kama naweza nikajibu mawili matatu kabla niendelee kwa kipengele kile ambacho kinafuatilia pale. Kwanza kabisa, kuna yule ambayo Barak Paul naona unauliza, fasihi simulizi ni kioo cha Afrika, jadili. Fasihi simulizi ni kioo cha Afrika, jadili.
Sijui kama kuna yeyote ambaye anataka kuchangia kuhusiana na hilo. Fasihi simulizi ni kioo cha Afrika. Jadili. Labda unaweza ukajaribu kuandika pale kwa simulizi ni kioo cha Afrika vipi? Unajua swali kama hili utaambiwa jadili, alafu utapewa alama nyingi pale. Je, baadhi ya mambo ambayo utayazungumzia ni gani kuhusiana na fasihi kama kioo cha jamii? Sijui kama kuna yote ambaye anataka kuchangia kabla nijibu pale. Fasihi simulizi ni kioo cha jamii, jadili. Inua mkono kama unataka kujadili. Sijui kama mnaweza mkaji unmute ama Brian Mwanzia naona ameinua mkono pale. Brian, sijui kama unanisikia. Brian. Najaribu kuku-unmute. Brian, ji-unmute.
Nilikuwa nasema fasihi simulizi ni kioo cha jamii kwa sababu jamii nyingi katika Afrika hadi Kenya zinatumia fasihi simulizi kusimulia jinsi ya kuridhisha hiyo jamii, hiyo historia ya jamii fulani, kama vile hivi Wagiriama walitumia fasihi simulizi wanapigana vita na kuwapigia. Ndio nilikuwa nasema.
Kwa hivyo tunaona kwamba ni vile kwamba amesema Brian amezungumzia kuhusiana na Wagiriama, jinsi ambavyo walikuwa wanapigana. Kuna mwingine anataka kuchangia pale. Naona kuna mwingine hapa, Presley Elvis anasema naam, kioo hutumika kuonyesha kitu au mtu. Fasihi simulizi hueleza tamaduni na maisha, kueleza watu wa bara nyingine utamaduni wetu. Ni kweli eh? Kwa hivyo kioo pale, ukiwa nyumbani, kioo unatumia kufanya nini? Kujiangalia. Kwa hivyo fasihi simulizi ni kioo kivipi? Kwamba naona pia pale anachangia, anasema fasihi hutumia lugha kwa ubunifu, pia huzungumzia masuala kuhusu binadamu katika bara yetu. Kwa hivyo hao ni wale baadhi ya wale ambao wamechangia kwamba fasihi simulizi ni kioo cha jamii. Kivipi? Ni kioo cha jamii kwa sababu inatumika kuyaelezea masuala ambayo yako katika janga ambalo limetukumba, janga la corona. Janga la corona limewaathiri wengi. Kwa hivyo kama waandishi inabidi tufanye nini? Tunaona wengine watajitokeza kuanza kuzungumzia ama kuandika masuala ambayo yanahusiana na nini. Kwa hivyo mambo ambayo yapo kwenye jamii ndio ambayo yanazungumziwa katika fasihi. Ni uongozi mbaya, iwe ni masuala na mapenzi, iwe ni masuala na masuala kuhusiana na nini tena, labda kwa kuchangia.
Kando na mapenzi, uongozi mbaya, ufisadi, baadhi ya masuala mengine ama maudhui ambayo yapo katika jamii ni kama yapi? Nione kama umeelewa maudhui ni nini. Unaweza ukainua mkono, tutakuunmute. Tuongezee baadhi ya maudhui, nimewapa matatu. Maudhui tulisema ni mambo makuu, masuala makuu ambayo yanazungumziwa. Naona Ongoto Josiah ameinua mkono pale. Ongoto, jiunmute, kisha tuende. Ongezea maudhui mengine akafanya nini? Akaangaziwa katika masuala ya fasihi.
Wizi.
Naam, wizi. Kuna masuala na wizi, wizi wa mabavu. Naona wengine pale. Malcolm Jakai. Malcolm, sijui kama mna jiunmute. Malcolm, nadhani hao tumewapoteza. Jaribu kujiunmute. Ephraim.
Mihadarati.
Naam, kutumia mihadarati pale. Kwa hivyo kuna mihadarati ambayo labda ni dawa. Tukizungumzia mihadarati hasa tutazungumzia dawa za kulevya. Nakumbuka tulisema si dawa, si madawa, ni dawa za kulevya. Kisha tuna Ibrahim Molu pale. Jiunmute.
Ukatili wa kijinsia.
Masuala ya kijinsia. Masuala ya kijinsia pale ambapo unaona wanaume wanadhulumiwa siku hizi. Kwa hivyo kuna
Ndoa za mapema.
naam, ndoa za mapema. Kwa hivyo tutazungumzia ndoa. Na katika ndoa tutaangalia masuala ya ndoa za mapema, tutaangalia pia jinsi ambavyo unyanyasaji unajitokeza katika ndoa pale. Kisha tuna Muyeku Matilu
Utapeli.
na
Utapeli, ulaghai.
ulaghai. Unatumia neno ulaghai wala si utapeli. Kwa hivyo kuna masuala ya ulaghai katika jamii. Unapata mtu fulani anatumia ujanja wake katika ama kuwalaghai watu wengine pale. Kenyatta. Namrudia tukusikii.
Vita.
Sauti sikusikii.
Vita.
Naam, kuna vita,
Vita.
naam, kunaweza kukawa na maswali ya vita pale. Charles Mburu.
Ufisadi.
Hadi. Kwa hivyo ni baadhi tu nadhani ni
Baa la njaa. Baa la njaa.
naam, baa la njaa kadhalika. Kwa hivyo ndio maana fasihi ni kioo cha, nadhani tume Brian, naona unainua mkono, wasemaje?